Mkoa wa Ruvuma umeanza utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi wa mazao ghalani katika msimu wa mwaka huu baada ya serikali kuondoa tozo alizokuwa anakatwa mkulima. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa zao la korosho mjini Bagamoyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Binilith Mahenge amesema anakubaliana na ushauri wa bodi ya korosho kwenda Tunduru kutoa elimu kwa wakulima kufahamu namna ya kutumia mfumo huo ambao unatajwa kwamba ni suluhisho kwa mkulima. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Martina Ngulumbi mwenye taarifa ifuatayo.
Kutokana na serikali kuendelea kuboresha mfumo wa stakabadhi wa mazao ghalani, wakulima kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wameiomba bodi ya korosho kuwapatia elimu ya namna ya kutumia mfumo huo ambao wamedai ndio pekee utakaoweza kumkomboa mkulima wa korosho.
Mimi natokea mkoa wa Ruvuma na hususan wilaya ya Tunduru. Na kwa bahati nzuri taarifa zote zimeeleza kwamba miongoni mwa wilaya ambazo hatujafanikiwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni pamoja na wilaya ya Tunduru. Na mimi niseme binafsi ni muumini wa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, naupenda sana, lakini ziko changamoto ambazo kama bodi, kama wadau tunatakiwa tuzione. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu likoje? Kwenye taarifa hizi zote na hususan ile ya ngazi ya mkoa amezungumzia kuhusu kutoa elimu. Mwenyekiti wa bodi unafahamu na bodi inafahamu na wadau wanafahamu.
Sisi kama wakulima wa Tunduru, kama tutaelekezwa vizuri umuhimu wa stakabadhi ghalani, hatutasita kuitekeleza hili jambo, kwa sababu tunaona kwamba lina manufaa kwetu sisi kama wakulima. Lakini kama tutakaa kimya bila kuwajulisha faida ya stakabadhi ghalani, basi wakulima hawataweza kufanya mazao yao vizuri.
Akizungumza kwenye mkutano wa wadau wa zao la korosho uliofanyika Bagamoyo mkoani Pwani, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bilinith Mahenge amesema mkoa wake utaanza kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani kuanzia msimu wa mwaka huu. Kubwa linalotakiwa ni kuwaandaa wananchi.
Sisi tuko tayari, Tunduru tuko tayari, lakini lazima tuwaandae wananchi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wenzetu wa mfuko wa korosho watakwenda kutoa elimu kwa wananchi wakulima wa korosho kule Tunduru tarehe 14, na katika mkutano huo tutawashirikisha wenzetu wa mkoa wa Pwani ambao walikuwa na matatizo sawa na yale ya mkoa kwa maana ya Tunduru, lakini wao Pwani pamoja na madeni waliokuwa nayo walikubali kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, wakatengeneza utaratibu wa kulipa yale madeni, na matokeo yake wameuza korosho kwa bei nzuri sana. Ndio mkoa ambao umeuza kwa kilo moja shilingi 2900 ya juu na haijawahi tokea.
Wakulima wa zao la korosho kutoka wilaya ya Tunduru waliacha kutumia mfumo wa stakabadhi wa mazao ghalani kuanzia msimu wa mwaka 2011 2012 hadi 2015 2016 mwaka huu kwa madai ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na kukosa imani na vyama vya msingi ambavyo vimekuwa vikila fedha za wakulima.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo hapa mkoani Pwani, Martina Ngurumbi, TBC.